Nikashangaa sana baba yangu kunieleza vile. Moyoni nikajiambia, ina maana inawezekana mimi nikawa sio mwanae. Nikajiambia kama ndiyo hivyo, sasa ni nani atakuwa baba yangu? Nikajiambia ina maana mama alikuwa na mwanaume mwingine wakati ameolewa na baba, au ilikuwaje? Nikamuuliza baba, kivipi? Mbona sikuelewi? Baba akaniambia, ndiyo maana nilikwambia ukweli una mambo mawili, kuujua na kuuamini. Nisikilize kwa makini. Ndiyo maana nilikuambia nenda kwa Mama Mbiku. Huyu alikuwa ni rafiki kipenzi wa mama yako, atakueleza mambo mengi sana kuhusu mimi na mama yako. Na hofia nikikueleza mimi unaweza kuona namsingizia au nalipiza kile ambacho mama yako alikifanya kwako na kueleza mambo yake mabaya kama jinsi yeye alivyokueleza mambo yangu mabaya. Nikamwambia baba, hebu nieleze tu ni kwa nini una mashaka kuwa mimi sio mwanao? Baba akawa yupo kimya, ameangalia chini. Nilipomuuliza vile, akatabasamu kisha akatikisa kichwa kusikitika. Akaniambia, unajua wanawake wana roho ngumu sana, lakini sio roho ngumu, wanaendekeza sana hisia, wanaamua sana kwa kutumia moyo na sio ubongo. Kwenye mwili wa mwanadamu, Mwenyezi Mungu kila kiungo amekiumba na kazi yake, ila wanawake wanachanganya sana kazi za viungo, wanachanganya mno. Mwanangu, kadiri utakavyokuwa utanielewa na maanisha nini. Baba aliposema vile akakaa kimya. Nikamwambia bado hujanijibu swali langu. Baba akaniambia, sikutaka sana kuzungumzia haya mambo na nilikueleza kabisa ni kwa nini sikutaka, lakini kwa kuwa umelazimisha, acha nikueleze japo kwa kiasi sana. Baba yangu akajiweka vizuri, akanigeukia, akaniambia, mama yako nilimpenda sana. Baada ya kumuoa nilikuwa naishi naye nyumbani kwetu. Pale nyumbani mama na baba yangu walikuwepo, tulikuwa tukiishi nao pamoja na ndugu zangu wengine. Niliwahi kumfumania mama yako mara kadhaa, lakini sikutaka ndugu zangu wajue, kwa sababu wangezidi kumchukia na wangenishinikiza sana ndoa yangu ife. Kwa hiyo niliamua kufunika kombe mwanaharamu apite. Nikamuuliza, ulimfumania na mwanaume mwingine? Baba akaniambia ndio. Nikajikuta tu nimemuuliza mara ngapi. Baba akaniambia haina haja ya wewe kujua idadi, lakini jua tu niliwahi kumfumania mama yako mara kadhaa, na hiyo ndiyo sababu iliyopelekea mimi kuwa na mashaka na wewe unaweza usiwe mwanangu. Nikamuuliza, kwa hiyo? Kabla sijaendelea, ghafla baba yangu akaanza kulia tena, akawa analia kwa uchungu mpaka kwikwi. Nikamuuliza vipi? Akaniambia, sikiliza, haya mazungumzo naomba yaishe. Kama unataka kujua zaidi kuhusu mimi na mama yako, nenda kwa Mama Mbiku au kwa mtu mmoja anaitwa Moses Chanyula, ni askari polisi mstaafu. Utampata Mburahati, maeneo ya Madoto. Ni maarufu sana. Ukifika Madoto ukiuliza tu utampata. Nikamuuliza baba, huyo naye ni nani? Baba akaniambia, Fredi, tafadhali mwanangu, naomba haya mazungumzo yaishie hapa, tafadhali sana. Akawa anasema vile huku anafuta machozi.
Nikajiambia sasa huyu mzee ameniambia ana mashaka mimi sio mwanaye, lakini mbona anavyozungumza na mimi ananiita mwanaye, ni kama ana uhakika kabisa kuwa mimi ni mwanaye. Kama ana mashaka, kwa nini ananiita mwanaye? Tena ananiita kwa hisia kiasi hiki. Nikamwambia, kwa hiyo umeshindwa kabisa kunieleza? Baba akaniambia nimeshindwa ndiyo. Nikamuuliza, sasa huyo mama Mbiku hapo Magomeni Kagera anakaa Kagera sehemu gani? Baba akaniambia ukifika Magomeni Kagera kituoni tu uliza kwa mama Mbiku, ni mama maarufu sana, anauza mkaa, ana banda kubwa sana la mkaa. Hawa watu wote ni maarufu, huyu mama Mbiku na huyo mtu wa Mburahati Madoto Moses Chanyula, naye ni maarufu sana. Ukifika Madoto tu ukiulizia utampata. Nikamuuliza, kwa hiyo umeshindwa kabisa kunieleza baba? Baba akainuka bila kunijibu chochote, akapiga hatua na kuondoka. Akaniacha nimekaa kwenye lile benchi. Nikajiambia ina maana mama yangu ndio alikuwa na shida, mbona inaonekana kama sio kweli? Nikajiambia na hawa watu ambao baba amenitajia ni kweli walikuwa ni watu wa karibu na mama, au ni watu wake ambao anajua atawapanga kuhusu hili ninalotaka kulijua? Nikajiuliza maswali mengi sana. Mwisho nikajiambia sasa nikaanze kwa nani? Nikaanze kwa huyu mama au nikaanze kwa huyu mzee? Nikajiambia kwa kuwa huyu mama inasemekana alikuwa ni rafiki wa karibu wa mama yangu, basi acha nikaanze naye, alafu ndio niende kwa huyu mzee polisi mstaafu. Basi nikatoka pale Ubungo nikaelekea Magomeni Kagera. Kufika Magomeni Kagera nikaulizia kwa mama Mbiku muuza mkaa, nikaelekezwa mpaka nyumbani kwa yule mama. Kufika kweli, nje ya nyumba yake kulikuwa na banda kubwa sana la mkaa. Nikasogea nikakuta muuza mkaa ni kijana, nikasalimiana naye, nikamuulizia mama Mbiku. Yule kijana muuzaji akaniangalia usoni kwa sekunde kadhaa bila kunijibu chochote. Nikarudia kumuuliza, nikamuuliza nimemkuta mama Mbiku? Yule kijana akaniambia wewe ni nani na una shida naye gani? Nikamwambia mimi ni mgeni wake, nina shida naye. Yule jamaa akaniambia mama Mbiku, kisha akasita, akaniambia hebu njoo nifuate. Yule jamaa akapiga hatua kuingia ndani ya nyumba, na mimi nikapiga hatua nikamfuata. Tulipoingia ndani tukakutana na watu wawili, bibi mtu mzima sana na mwanamke mmoja, dada tu wa rika langu. Yule bibi na yule dada wote wakawa wananiangalia. Yule jamaa akasema kuwaambia, huyu ni mgeni amekuja, alikuwa anamuulizia mama. Yule dada akaangalia chini kama anayetaka kulia. Yule bibi mtu mzima akaniambia wewe ni nani na una shida gani na mama Mbiku? Nikamwambia mimi naitwa Makumbi, ni mtoto wa rafiki yake mkubwa sana, alikuwa anaitwa Teloda, lakini alishafariki. Yule bibi akaniambia wewe ni mtoto wa Teloda? Oh, Makumbi, ulipewa jina la babu yako. Yule dada akainuka huku analia, akakimbilia chumbani. Mimi nikawa nashangaa. Yule bibi akaniambia mama Mbiku amefariki miezi miwili iliyopita, ulikuwa una shida naye gani? Nikashusha pumzi, nikamwambia poleni sana. Du, poleni. Yule bibi akasema asante, tumeshapoa. Teloda alikuwa ni rafiki mkubwa sana wa mwanangu Grace sana, na kila nilipojaribu kumkataza Grace Asiwe na urafiki na Teloda ilishindikana. Matokeo yake wote waliachika, ndoa zao hazikudumu. Ndio kitu ambacho nilikuwa nakihofia kwa ndoa ya mwanangu. Mama yako alikuwa hatari sana, alikuwa msichana machachari sana, hakuwa msichana wa mwanaume mmoja. Yaani ardhi imekula sana watu hii. Yule bibi akawa anatikisa kichwa kusikitika wakati anasema maneno yale. Nikamwambia yule bibi, poleni sana, basi acha mimi niende. Yule bibi akasema, hapana, karibu, hujatueleza ulikuwa na shida gani? Nikamwambia nilitaka kujua baadhi ya mambo kuhusu mama yangu kutoka kwake. Yule bibi akaniambia kama ni mambo ambayo yalikuwa yanamhitaji yeye mwenyewe, basi nasikitika kukwambia hutoweza tena kuyajua. Lakini kama ni mambo ambayo ya kawaida tu unaweza kusema nikasikiliza, kama nayajua naweza kukusaidia. Nikamwambia hapana, asante. Yalikuwa ni mambo ambayo yanamhitaji yeye mwenyewe Mama Mbiku. Yeye pekee ndio angeweza kunisaidia. Niwape pole kwa mara nyingine tena, na nikuombe bibi uniruhusu mimi niende. Yule bibi akaniambia sawa, da, umenikumbusha mbali sana. Nilikuona ukiwa bado kachanga kabisa. Kweli miaka imeenda, sasa hivi umeshakuwa baba kabisa. Mimi nikawa najichekesha chekesha tu huku namwambia kweli ni miaka mingi sana. Yule bibi akaniambia, halafu hivi ulikujaga ukamjua baba yako? Nikamwambia ndio, nashukuru Mungu nilimjua. Yule bibi akaniuliza ni yupi sasa? Maana nakumbuka kulikuwa na mgogoro kuhusu ni nani baba yako. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.